Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi na kibali usiku wa leo wa kuwepo mbele yako mpenzi mtazamaji, ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Tutafafanua vipengele mbalimbali kupitia neno la Mungu, lakini tutakuwa na jambo kubwa la muhimu sana ambalo nataka nizungumze nawe usiku wa leo. Naomba uwe makini kunisikiliza. Ninaamini ya kwamba Mungu ameandaa kitu kizuri na kitu chema ambacho kitakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Majina yangu naitwa Gominicus Mwasandube Edward. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii ya kuzungumza pamoja nawe, lakini waweza kunifuatilia zaidi katika akaunti ya YouTube. Ingia YouTube hapo, andika Gominicus Mwasandube Edward, utaona sehemu pameandikwa kanisa la EAGT Kazima. Basi ingia hapo, utapata mahubiri haya kwa kina. Hapa nitafundisha kwa ufupi, lakini ukiingia kule utakuta mafundisho haya yapo kwa kirefu. Kwa hiyo usiku wa leo imempendeza Mungu tuweze kujifunza kitu kimoja. Ujumbe wangu usiku wa leo unasema uaminifu ni ufunguo wa maisha. Uaminifu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hapo, lakini kabla tujaendelea, tusome andiko letu la msingi katika kitabu cha Esta 6 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale. Unifuatilie vizuri, nitasoma hilo andiko, kitabu cha Esta kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Biblia inasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigitana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomuhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, umfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alipotwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mji, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi kama nilivyosema kwamba imempendeza Mungu kwamba tujifunze habari za neno la Mungu, lakini kipengele kinachosema uaminifu ni ufunguo wa maisha. Uaminifu ni ufunguo wa maisha. Kama tulivyosema katika Biblia, tumesoma habari za mtu mmoja anaitwa Mordekai, lakini tumesoma habari pia za mtu mmoja anaitwa Hamani, lakini Bigitana na Teresh. Kuna watu wanne hapo ambao tutakwenda kuwaangalia kwamba nini kilitokea miongoni mwa hao watu wanne. Tukisoma maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba siku za nyuma kidogo kuna huyu mtu anaitwa Bigitana na mwingine anaitwa Teresh. Hawa walikuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa wakihudumu pamoja na mfalme Ahasuero. Walikuwa ni viongozi waandamizi ambao walikuwa wanasimama kwa zamu wakimtumikia mfalme Ahasuero. Sasa nini kilitokea? Watu hawa walitaka kufanya mapinduzi. Yaani walitaka kumkamata mfalme Ahasuero, kumfunga mikono yake, kumteka, kuteka ikulu yake, hatimaye waweze kuchukua madaraka ya kuongoza ufalme ule wa Ahasuero. Sasa wakati wanafanya mipango hiyo, Mordekai ambaye tumemsoma hapo alisikia hao watu wakizungumzia habari ya kufanya mapinduzi dhidi ya ufalme wa mfalme Ahasuero. Basi Mordekai alipeleka taarifa kwamba kuna Bigitana na Teresh ambao nimewasikia kwa masikio yangu wanapanga mipango ya kupindua ufalme wako. Baada ya Mordekai kupeleka taarifa zile, Bigitana na Tereshi walikamatwa na walinyongwa. Lakini tunaambiwa kwamba kama tulivyosoma katika Biblia kwamba habari zile ziliandikwa katika kumbukumbu za mfalme. Daftari la mfalme liliandika kwamba Mordekai alifanya kazi ya kutoa taarifa dhidi ya wahalifu waliotaka kufanya uasi, waliotaka kufanya mapinduzi katika utawala wa mfalme Ahasuero. Na alipopeleka taarifa Mordekai, wale watu walikamatwa na kunyongwa, na hatimaye utawala wa mfalme Ahasuero ukawa salama. Ukawa salama, kukawa na amani, kukawa na shwari kuu. Lakini ni habari ambazo ziliandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha mfalme, habari zile zilisahaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamsoma mtu mwingine anaitwa Haman. Huyu pia alikuwepo katika ufalme wa huyu mfalme Ahasuero, naye alikuwa akihudumu kama mtu wa pili kutoka kwa mfalme. Manake aliongezewa madaraka, akawa na cheo kikubwa sana, akawa na hudumu kama mtu wa pili, mtu wa pili. Lakini wakati huo huo tunaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya hila ili aweze kuliangamiza taifa la Israeli kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye tunaambiwa kwamba Mordekai yeye alisimama, aliketi katika mlango wa mfalme, lakini yeye hakudiriki kupiga magoti kumwabudu huyu Hamani, wakati watumishi wengine wote walikuwa wakimsalimu, wakisujudu, wakipiga magoti mbele zake, kwamba huyu alikuwa ni mtu mkubwa. Baada ya mfalme, yeye alikuwa nafasi ya pili. Lakini yeye Mordekai kwa kuilinda imani yake ambayo aliipokea huko alikokuwa, alivyolelewa na wazazi wake, kwa habari ya imani yake, namna ya kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu na kuepuka kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo yeye hakudiriki kupiga magoti kumwabudu Haman. Hakudiriki kupiga magoti kumwabudu Haman. Lakini tukiendelea kusoma lile andiko kama tulivyosoma kwamba kitendo hicho kilimchukiza sana Hamani, alikusudia mambo mabaya sana dhidi ya Mordekai mwenyewe, lakini na Wayahudi wote waliokuwa wanakaa pale Shushani ngomeni, na akawa amekusudia kuwaua wote. Akawa amekusudia kuwaua wote, kwa maana ya kwamba aliomba kibali kwa mfalme. Mfalme akamwambia andika, yaandikie majimbo yote, takribani zaidi ya majimbo 120 duniani kote yaliyokuwa yanatawaliwa na mfalme Ahasuero, aandike kwamba Wayahudi duniani kote wataangamizwa, wataangamizwa. Na mfalme kwa pete yake mwenyewe aligonga muhuri barua hizo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaona kabisa kwamba itakuwa si vema kuwatia nguvuni na kuwaua Wayahudi wote na Waisraeli wote, wakati huyu Mordekai ambaye ni mtesi wake, ambaye anamuona ni adui yake mkubwa, yupo hai. Akasema kwamba ngoja nianze na huyu Mordekai, nimtundike msalabani, ndipo niendelee na mchakato mwingine. Lakini nikwambie mpenzi mtazamaji ya kwamba wakati wanadamu wanakuwazia mambo mabaya, shetani anakuwazia mambo mabaya, shetani anakusagia meno, hataki kukuona unastawi, hataki kukuona unaendelea. Mungu wetu anatuwazia mambo mazuri, na kila iitwapo leo Mungu wetu anatupigania sana, anatupigania sana. Kila iitwapo leo Mungu anatupigania, anapambana kuhakikisha kwamba tuna survive, tunaendelea kuwepo. Ni kwa sababu Mungu wetu anatupenda na anatupigania. Sasa kama tulivyosoma, kitendo cha Hamani kuandaa mazingira ya kumnyonga na kumuua Hamani kilipelekea mfalme Ahasuero kukosa usingizi. Hakulala usingizi siku hiyo, hakulala usingizi. Lakini Mungu alimkosesha usingizi kwamba huyu mtu ni mtu aliyeusaidia ufalme wako na utawala wako. Ulipotaka kupinduliwa, ndiye aliyetoa taarifa kwamba kuna watu wanataka kupindua, na huyu mtu ambaye ndiye aliyesababisha amani iwepo kwenye ufalme wako, leo hii anakwenda kuuawa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hakulala usingizi, akaagiza kwamba aletewe daftari la kumbukumbu, na lile daftari likasomwa. Kuna sehemu paliandikwa hivi: huyu mtu aliyetoa taarifa wakati utawala wangu unataka kupinduliwa alifanyiwa jaa gani, au alifanyiwa jambo gani jema? Maana katika kipindi kile ilikuwa aidha ukitoa taarifa kama haitakuwa imemfurahisha mfalme, basi wewe unaweza ukaangamizwa, wewe na watoto wako na ukoo wako mkachomwa moto na maskani yenu yakafanyika kwa mahame, yani maskani yasiyokalika. Au la hasha, mfalme amekubali, amependezwa na jambo lilolifanya, basi itakiwa kwamba kuna heshima fulani itakiwa upewe. Sasa tunasoma katika Biblia kwamba inaonekana kwamba Mordekai hakufanyiwa jaa lolote wala ubaya wowote wala uzuri wowote. Basi mfalme akasema, nani yupo huko nje? Nani yupo nje? Wakasema Hamani yupo nje, tayari anaandaa mazingira ya kumwangamiza Mordekai. Mfalme akatoa maagizo kwamba Hamani aweze kuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mfalme wetu tunayemtumikia huyu Yesu anao uwezo wa kufanya mapinduzi, kupindua jambo. Kama jambo lilikuwa linaenda mlama, anaweza kulipindua na likakaa katika mstari. Sasa akatoa maelekezo kwamba Hamani aletwe mara moja ndani. Hamani alipofika pale akamuuliza mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu afanyiwe nini? Akajieleza pale Hamani kwamba mavazi ya mfalme apewe pia farasi ambaye mfalme anapenda kumpanda akiwa amevikwa taji, azungushwe mjini. Akasema ndivyo ambavyo anatakiwa afanyiwe yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Hamani akijua akilini mwake kwamba ni yeye tu ambaye mfalme anapenda kumheshimu na anaheshimika yeye tu katika utawala ule, basi akasema hayo uliyoyasema akafanyiziwe Mordekai. Kwa hiyo Mordekai Akapewa huyo farasi, akavishwa mavazi ya kifalme, akazungushwa mjini, akasema ndivyo ambavyo anatakiwa kufanyiwa Mordekai kwa sababu ya wema alioufanya, kwa sababu ya uaminifu alioufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kule mbele tunaona kabisa kwamba Mordekai mwisho wa siku alipata huzuni kubwa, lakini kifo ambacho alikuwa amemwandalia Mordekai sasa kikambadilikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, inawezekana maadui zako wamekuotea kwa muda mrefu, wamekutengenezea mazingira magumu ya kukuangamiza. Lakini ukisimama mbele za Bwana, ukamuita Yesu, ukamwambia Yesu, tizama maadui zangu jinsi walivyosimama wakitaka kunisagia meno, wakitaka kuniangamiza, ukamwita Yesu, kifo kile ambacho walikuwa wamepanga kwa ajili ya kukuangamiza wewe kitawabadilikia. Kikubwa uwe mwaminifu kwa Mungu. Uaminifu tu ndicho kinachotakiwa. Huyu mtu alitumika kwa uaminifu. Alikuwa tayari hata kuhatarisha maisha yake, kwamba kama wale watu wangepata taarifa kwamba Mordekai ndiye aliyetoa taarifa zile kwa mfalme, na hatimaye pengine wangefanikisha lengo lao la kufanya mapinduzi, Mordekai angekuwa katika wakati mgumu sana, pengine angenyongwa, angeangamizwa kabisa. Lakini kwa uaminifu, kwa kuwa amewekwa katika nafasi ile kwamba asimame pale katika nafasi ambayo Mungu amempa ya kutumika kama kiongozi, akaona kwamba haitakuwa vema kuruhusu uharibifu uweze kutokea na yeye pale yupo. Kwa alisimama, alionyesha uaminifu mbele za Bwana wake, kama vile ambavyo wewe unatakiwa kuonesha uaminifu. Uaminifu ni jambo la msingi sana. Uaminifu ni kitu cha msingi sana. Vitu vingi vinaharibika huko kwenye jamii zetu. Maofisini vitu vinaharibika kwa sababu watu sio waaminifu. Mambo yanaenda ndivyo sivyo. Miundombinu mibovu inajengwa kwa sababu kuna watu ambao wamesimama kwenye sehemu zao, lakini wanakosa uaminifu. Wanakosa uaminifu. Pengine unafikiri kwamba kwa kukosa uaminifu, simply naweza nikasema kwamba kwa lugha rahisi kwamba unajipenda mwenyewe. Kama ungekuwa unawapenda wengine walioko mbele yako, kwamba kuna watu wengine pia watakuja badala yangu, ungekuwa mwaminifu. Ungekuwa mwaminifu na Mungu angekutizama na kukuinua. Inawezekana unaishi maisha hayo ulio nayo ni kwa sababu sio mwaminifu. Wewe umekaa sehemu, umepewa nafasi, unajiangalia mwenyewe. Mambo yanaharibika, unaangalia tu yanaenda, madamu wewe unanufaika na huo uharibifu. Sasa yeye Mordekai hakuwa hivyo. Yeye alivyoona kuna uharibifu unataka kuingia, mfalme anataka kupinduliwa, ufalme unataka kuvurugika, vita vinataka kutokea, alitoa taarifa haraka sana uharibifu huo usitokee. Kwa hiyo kama tulivyosoma andiko, uaminifu ni kitu cha msingi. Uaminifu unaweza ukaepusha mambo mengi sana katika jamii inayotuzunguka, katika maisha tunayoyaishi haya. Kuna vitu vingi vya hatari vinavyotuzunguka, lakini mtu mmoja akisimama akawa mwaminifu, anaweza kuepusha mengi. Anaweza kuepusha mengi. Baada ya maelezo haya ya utangulizi, hebu tuangalie kitu kinachoitwa uaminifu. Uaminifu ni nini? Uaminifu ni nini? Kitendo cha mtu kuonesha tabia njema na mwenendo mwema, huo ndio uaminifu. Tabia njema, mwenendo mwema ambao unakubalika na jamii yake, tunasema huo ni uaminifu. Lakini uaminifu tunaweza tukaweka alama ya vema, kile anachokitambua Mungu kwamba ni uaminifu, ambacho pia kinatakiwa kitendeke kwa watu. Watu wawe na mwenendo mwema na tabia njema, na Mungu anaweka alama ya vema kwamba hayo matendo na hizo tabia ni kweli zinanilingana mimi. Yaani jinsi Mungu ninavyotaka ndivyo ambavyo watu wangu wanafanya nini? Wanatenda na kuishi. Tunasema kwamba huo ni uaminifu. Huo ni uaminifu. Naposema ufunguo, ni kitu chenye uwezo wa kufungua. Katika hali ya kawaida inaweza ikawa ni kufuli au kitasa, lakini kwa lengo la kuruhusu watu au kitu fulani kiweze kuingia mahala fulani. Huo ndio ufunguo. Lakini tunaposema ufunguo wa maisha, ni baraka zinazoweza kuachiliwa katika maisha ya mtu kiroho na kimwili. Huo ndio sema ufunguo wa maisha. Tunaposema uaminifu ni ufunguo wa maisha, manake kuna mambo mawili hapa. Sehemu ya kwanza ni uaminifu. Sehemu ya pili kuna kipengele cha mambo mazuri kuachiliwa kwako kutokana na uaminifu. Yaani ukiwa mwaminifu, Mungu anaweza akaachilia baraka kwako. Lakini pia unajitengenezea mazingira mazuri ya mahusiano na watu wengine na mazingira ya kuaminika, kwamba watu wanakuwa hawana shaka na wewe kwa jambo lolote. Kwa hiyo ndio maana kwamba uaminifu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, manake unafungulia milango mingine ya baraka inakuwepo katika maisha yako. Katika kitabu waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia mafanikio katika mambo yako yote. Akaachilia mafanikio katika afya yako. Yaani magonjwa yakawa si kitu cha kukusumbua sana, kwa sababu Mungu anaweka ulinzi kutokana na uaminifu ambao unauonesha. Lakini pia roho yako inafanikiwa. Kila jambo la kiroho unalolifanya linaenda, unakuta mambo yanaenda. Kwa hiyo Mungu anaweza akafungulia milango ya baraka, kama anavyosema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio tunaweza tukayaona mafanikio kwenye afya, kwa maana ya kwamba mtu tunamuona anastawi, hakumbani na changamoto za hapa na pale za kuugua. Inawezekana Mungu kwa sababu ya uaminifu ambao anauonesha, Mungu naye anaendelea kumlinda mtu huyu asipatwe na madhaifu mbalimbali. Lakini katika mambo mengine amesema pia afanikiwe, lakini roho yake kwanza iweze kufanikiwa. Yaani roho inapofanikiwa, Mungu anafurahi zaidi, kwa sababu Mungu anahitaji roho. Vitu vingine hivi ni kweli tunavizungumzia vitu vya kimafanikio, lakini mafanikio ambayo yanadumu kwa muda mrefu. Lakini mafanikio ya rohoni ndiyo mafanikio yanayodumu muda mrefu. Kwa hiyo Mungu anapenda tuweze kufanikiwa pia kiroho, tustawi kiroho, tuwe na nguvu za Mungu, tuwe na uweza wa Mungu, tuwe na utashi wa kimungu, ili tuweze kumtumikia sasa Mungu kwa uhuru tukiwa tumestawi kiroho. Manake Mungu huwa anajivunia sisi, haoni shaka na sisi tunapokuwa tumestawi kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha msingi sana. Uaminifu ni kitu cha msingi sana. Uaminifu unaweza ukapelekea mtu kuweza kuinuliwa. Kama tulivyosoma kitabu kile cha Esther 6 mstari wa kwanza, tunaona kwamba huyu Mordekai aliinuliwa, aliwekwa nafasi ya pili kutoka kwa mfalme, mtu ambaye alikuwa anasimama mlangoni kama mlinzi. Kwa sababu ya uaminifu wake wa kutoa taarifa kwa wale wahalifu waliotaka kuupindua utawala wa mfalme Ahasuero, mfalme alimuinua akamweka katika nafasi ya pili, akawa ni mtu wa pili. Na kupitia kuwa mtu wa pili, kwa sababu tayari kuna mabaya yaliyokuwa na wanyemelea, mauti ilikuwa na wanyemelea Wayahudi, huyu mtu alisimama kwa zamu yake kuwatetea watu wake, akawa ni mtawala wa pili, na hatimaye na watesi wake wengi ambao walikuwa wanamuotea kwamba wamuue. Tunaambiwa kwamba Hamani mwenyewe alinyongwa kupitia huyu Mordekai na Esther nani mjomba wake alinyongwa Hamani, lakini na ule uzao wa Hamani pia uliweza kuangamizwa na taifa la Israeli likastawi. Huyu mtu akainuliwa akawa mtu mkubwa sana sana katika utawala ule wa Ahasuero. Tunaambiwa kwamba alikuwa ni mtu wa pili, alikuwa ni mtu wa pili. Kitabu cha Mwanzo Sura ya 41 mstari wa 40 hadi 41, Biblia inasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Hizi ni habari za Yusufu ambaye pia naye alionyesha uaminifu alipokuwa katika ile nchi ya Misri. Wengi tunafahamu kwamba Potifa mkewe alitamani kulala na Yusufu, lakini Yusufu kwa kuwa alikuwa mwaminifu mbele za Mungu hakutaka kuunajisi mwili wake, na hatimaye aliweza kukataa kitendo kile. Lakini alitiwa gerezani. Lakini alipotiwa gerezani, Mungu alitengeneza njia ya kumuinua, kwa sababu huyu mtu alikuwa ni mwaminifu, anamheshimu Mungu, hakukubali kumdhalilisha Mungu wake. Alitafuta njia ya kumtoa gerezani, lakini kupitia ndoto ya mfalme aliyokuwa ameota, ambaye Yusufu alitafsiri kwa habari ya miaka 7 ya neema na miaka 7 ya njaa. Na hatimaye tunaona sasa kwamba kutokana na tafsiri hiyo njema ya ndoto, Farao akaona kabisa kwamba hakuna mtu mwingine tena ambaye anaweza kumfaa zaidi ya Yusufu. Akamweka katika utawala wake, akamwambia wewe utakuwa ni mtu wa pili kwenye utawala wangu. Yusufu akawekwa kuwa mtu wa pili kwenye utawala wa Farao. Akasema kwa neno lako, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Chochote utakachokuwa nakisema ndicho ambacho mimi nitakifuata. Watu watatawaliwa kwa neno lako. Yaani utatawala kila sehemu, wewe utakuwa ni mkubwa, isipokuwa tu kwenye kiti cha enzi pale ninapokaa mimi tu ndipo huwezi kukaa, lakini maeneo mengine yote utatawala. Huyu tunamuona ni Yusufu, naye anainuliwa kwa sababu ya uaminifu wake mbele za Mungu, kulinda imani yake. Mungu anamuinua. Hata wewe Mungu atakuinua iwapo utamheshimu Mungu, utakuwa mwaminifu katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Hutajichanganya na mambo ya dunia hii. Pengine umekosa uaminifu, umewekwa sehemu uweze kuwasaidia watu katika maeneo mbalimbali. Wewe umekuwa ni mtu wa kupokea rushwa, umekuwa ni mtu wa kutaka kupigiwa magoti. Huna uaminifu. Mungu amekuweka hapo uweze kuwasaidia watu, lakini unataka kwanza watu watangulize chochote, uweze kupata chochote, ndipo uweze kuwasaidia watu. Au unataka watu wakupigie magoti, wakubembeleze we, ndipo uweze kufanya nini? Uweze kuwasaidia. Sio mwaminifu. Kumbuka kwamba nafasi hiyo Mungu amekupa, itumie kwa uaminifu. Kuna wakati ambapo utatamani uwe na nafasi kama hiyo, utaipata kwa sababu unakuwa umekosa adabu mbele za Mungu. Lakini tunaona kwamba Yusufu anainuliwa, anakuwa ni mtawala wa Misri, mtawala namba 2 wa Misri. Na ukisoma mbele kule unaona kwamba Yusufu alifanya mambo mengi sana kwa ajili ya watu wake, ikiwemo kuwasaidia, na naambiwa kwamba ndipo chanzo cha taifa la Israeli kwenda Misri na kutoka Misri tena kurudi Kanaani. Walimfuata Yusufu ndugu yao ambaye walisikia kwamba anatawala kule na wakaamua kumfuata. Alipofika kule akawatambua kwamba ni ndugu zake. Alipowatambua aliwapokea na aliwasaidia na aliwasamehe. Naona kabisa Yusufu huyu uaminifu wake haukuishia hapo. Pamoja na kwamba ndugu zake walimuuza, lakini hakuonesha chuki. Aliendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu, akijua kwamba si wao waliofanya jambo lile, lakini ipo nguvu nyingine ambayo iliwapitia. Lakini tunatakiwa kuwa waaminifu ili Mungu aweze kutuinua kiroho, lakini aweze kutuinua kiuchumi, aweze kutuinua pia kimwili, kutubariki, kuwa na afya njema, kuwa na familia bora, kiuchumi kuwa na uchumi mzuri, abariki kazi za mikono yetu, mashamba, mifugo na vitu vingine. Tunamhitaji sana Mungu kwenye kipengele cha uaminifu. Tuwe waaminifu ili Mungu naye ahusike katika mambo yetu. Kosekana kwa uaminifu, Unasababisha Mungu kukaa kando. Mungu hayupo radhi kusimama na mtu ambaye si mwaminifu, hayupo radhi. Kwa Mungu anakaa kando, anajiweka kando, kwa sababu hawezi kusimama na mtu ambaye sio mwaminifu. Kwa Mungu anahitaji sana uaminifu wako, ili naye sasa asimame kwa zamu yake aweze kukutetea na kukupigania. Tofauti na hapo, utakuwa na maisha tu ya kawaida, kwa sababu wewe mwenyewe umekosa uaminifu. Mungu naye hata kuangalia katika maisha yako, utaendelea tu kuishi maisha ya hivyo hivyo ambayo umezoea kuona watu wengine wanaishi maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo kuinuliwa, lakini uaminifu unaleta amani.